First of all, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi vijana wenzangu, mambo vipi marafiki zangu, mambo vipi my brothers, mambo vipi my sisters. Yeah, cha kwanza kabisa lazima tugundue na tufahamu kwamba haya maisha ni tunapita tu. Life is temporary. So leo hii wewe unaweza ukajihisi unacho mwenzako hana, na wewe ambaye huna ukahisi unapitia mateso magumu. Kumbuka hata Qur'ani pia inasema kwa sisi watoto wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametengeneza hizi ya fairness, loss, yani kupata maumivu, kupoteza, kutajirika, kufeli, yani chochote ambacho kinatokea katika maisha yako ni test ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sometime usichukulie kama kitu ambacho anakufanyia Mwenyezi Mungu au kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako labda wewe ni mkosefu au huna haki ya kupata hicho kitu ambacho unakipambania kwenye maisha yako. Tunaona story nyingi, tunasikia mambo mengi. Mimi hapa kama kijana mpambanaji, mhangaikaji, nahangaika sana kupitia maisha yangu ya kila siku, kupitia mambo yangu, kupitia kazi zangu, shughuli zangu ambazo mimi nazifanya, na I'm so proud for that. Lakini hata kama Mwenyezi Mungu kesho akitokea amenipa ile riziki ambayo nina uwezo kugawana na mtu yoyote kidogo kidogo, sitakuja kumharass mtu mwingine kwa sababu ya ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amenipa tena ya kupita, kwa sababu riziki ambayo tunazipata hapa duniani ni riziki za kupita, sio riziki ambazo wasema hii ndio riziki yangu ya maisha na maisha. Hapana. Leo hii unaweza ukajiona wewe unacho, kesho ukawa huna. Kwa hiyo kwa mfano Mwenyezi Mungu amekupatia, usimharasi mtu mwingine ambaye hana. Umeona? Unavyosema labda watu wafanye kazi, watu wafanye hivi na hivi. Sio kama watu wafanye kazi, watu wanafanya kazi. Kuna watu wanakaa mbali na familia zao, kuna watu wanaishi mbali na wazazi wao kwa sababu wafight wafanikiwe ili waweze kuwasaidia wazazi wao. Mimi sioni kama kuna ubaya wowote, umeona, mtu kutoa maoni yake, mtu kutoa opinion yake, lakini inategemea ni nani amekusaidia nyuma yake. Umeona, kwa mfano hawa watu wengi ambao sasa hivi wanapata riziki, kuna watu wamewasaidia nyuma yao. Kuna watu wengi ambao sisi tunawaona na wapo katika cycle yetu pia ambao wamewasaidia, lakini mtu mwingine ukiona riziki yake bado haijafika, muda wake haujafika kupata, asijisikie vibaya. Kikubwa aendelee tu na yeye kupambana, kutafuta network zaidi, kufahamiana na watu zaidi, ili mradi afikie katika target ya maisha yake. Kwa mfano kama sisi wengine, mimi katika umri wangu nashukuru Mungu, nishafanya kazi na watu wengi mpaka corporates wakubwa, vinara wa dunia, matajiri, yani mabosi, unajua wale mabosi manguli. Lakini maisha ndivyo yalivyo, yanapanda na kushuka. Kipindi fulani ofisi ikaungua moto hapa hapa nilipo, lakini sijawahi kukata tamaa. Umeona? Hawa watu ambao wanakuambia ufanye kazi, lakini baadaye wanaweza kukupa kazi wasikulipe, wakakudhulumu. Mimi nishaekwa ndani kwa sababu ya haki yangu, nishaekwa lock up kwa sababu ya haki yangu. Unaepuka vitu vingi, usije ukatolewa mangeu, ukapasuka, ukachomwa moto. Lakini Mwenyezi Mungu sometimes anakuonesha njia nyingine ya kujilipa kama huna uwezo wa kupata haki yako kihalali. Umenielewa? So mimi nachoomba usimsimange mtu kwa sababu wewe unacho. Usimuone mtu hana kwa sababu wewe unacho. Hii dunia tunapita. Leo hiyo unaweza ukawa unavaa magoldi mpaka kwenye pua kwa ndani kwenye nywele zako za goldi, lakini ukifariki kila kitu kitaondoka. Ukiacha hii dunia kila kitu kitakuwa shagara bagara. Mfano mdogo tu mzuri, kuna mtu alikuwa na jina kubwa kama marehemu Kanumba, kuna mtu alikuwa amjui marehemu Steven Kanumba, lakini leo hii mbona kila mtu katika ubongo wake tena hayupo yule mtu katika akili zao, japo kwa watu hapo ambao wanamkumbuka, lakini sio kwa ukubwa huo. Kwa sababu gani? Hakuna legacy behind him. Hata kama ameacha legacy, haiko strong. Umeelewa? Apart na sisi mabraza zetu kutengeneza ule yani kutengeneza powerful legacy waje kuishi vizuri, ndo kwanza wanaanza kuwasimanga watu. Michael Jackson yule pale amefariki 2009, lakini mpaka leo ukimtaja MJ kila mtu anamjua Michael Jackson ni nani, kwa sababu ameacha legacy, ameacha kitu ambacho kila mtu anakifuata nyuma yake. Leo hii hata wewe ukisema mimi ni mtu mkubwa, mimi nina hiki, mimi nina hiki, nimefanikiwa hiki, lakini kama hauna legacy nyuma yako, ukiondoka ujue na hivyo vitu vyote vitaondoka.
Umeona? Na hatujui hata wewe mwenyewe unaipata hiyo riski kwa njia gani, ya halali ya Mwenyezi Mungu anaitaka au njia ya kiza, upande wa shetani. Kwa sababu mimi ninachofahamu kila mtu ana njia yake ya kuomba. Kwa umri wangu ambao nimeufikia, unaweza kuomba kiuchawi, unaweza kuomba kidunia, unaweza kuomba kupitia Mwenyezi Mungu ili mradi akupatie kile ambacho anakihitaji. Kila mtu anaomba kwa matakwa yake yeye mwenyewe, kwa njia zake yeye mwenyewe anavyojua. Leo iwe unacho, usimsakame mtu ambaye hana. Kesho wewe huna, utamwangalia nani machoni? Kwa hiyo ndugu zetu vijana wenzangu, tusijisahau. Sisi wenyewe tuna watu wengi tumewasaidia, lakini hatujai kukaa mbele za watu na kusema hey, bila mimi, bila wewe. Hata kama sijakusaidia kipesa, kama nilitia mchango wangu kwenye maisha yako, nimekusaidia. Hata kama nilikusaidia kimawazo, hata kama kineno, tayari nimekusaidia. Umeona? Sio lazima eti kwamba wewe ulinisaidia nini, ulinipa shilingi ngapi yako. Hapana, maisha yako hiyo, maisha yapo katika different way ya kumsaidia mtu. Umeelewa? Mimi nafurahi kila mtu anapambana, hakuna ku give up. Tuendelee kuhangaika. Ukimwona mwanaume anatoa chozi mbele za watu, yule sio kama yuko wiki. Hapana, anaumia. Yaani anajaribu kupambana ili mradi kesho na kesho kutwa aje kufanikiwa, lakini kuna baadhi ya vitu vinamrudisha nyuma. Umeelewa? Hapo kuna watu wengi sana waigizaji wa maneno. Mtu anaweza akakaa akikaa mbele za watu, unajua Mwenyezi Mungu, unajua mimi nahangaika silali. Kila mtu halali, kila mtu anahangaika. Tupambane, tuache kusimangana. Wewe unachoshukuru Mungu, unashukuru Mungu. Ukinisema mimi ni kama umempiga chura teke umeniongezea mwendo. Ukimsema fulani ni sawa sawa vile vile umempiga chura teke umemwongezea mwendo. A part of you una mihela mingi. Mimi ndio maana nagombanaga na watu ambao wana hela. Kwa sababu kwanza mimi siwakubali mtu ambaye anajisifu ana hela. Huwezi ukawa una hela afu unashindwa kuonesha kwamba mimi nina nia ya kufanya kitu fulani. Wewe ungekuwa una hela, kuna maeneo mangapi ya wazi? Chukua, jenga hata ile studio kubwa la kufanya watu waje waoneshe vipaji vyao hapo. Wewe una hela, nunua eneo, tengeneza Disneyland, watu waje kuenjoy, upate hiyo 500 500 buku buku. Wewe una hela, una kazi ya kujisifia kila siku upuuzi upuuzi. Wewe una kazi ya kujiambia tu sijui fanyeni kazi. Nani ambaye afanye kazi? Mbona tukifanya kazi watu mnatudhulumu? Jamani, mimi sitaki tu kusema, lakini ipo siku tutasema. Na hii michongo ya kujifanya kwamba wewe uko juu ya sheria haijengi chochote. Hata kama ukijifanya wewe unawajua watu kibao, hata kama ukijifanya wewe sijui serikali umeweka hapa, sijui nani umeweka hapa, sijui nani umeweka hapa, havisaidii kitu. Kuna leo, kuna kesho. Wallahi, na video hii itabaki na itaendelea kubaki. Hata kama nitakufa kwa sababu ya mtu fulani, nitamuomba Mwenyezi Mungu anirudishe roho yangu kwa mwili hata wa mbwa, hata mwili wa kitu chochote, ili mradi tu mimi nimtese yule alionitoa duniani. Tuache kuoneana, tuache kuwekeana mabavu. Sisi wote tunapita njia moja. Kama wewe una ndevu za hapa, mimi pia ninazo za hapa. Kama una ndevu za hapa, na mimi ninazo za hapa. Kama una ndevu sehemu nyingine, na mimi ninazo. Kama hauko sawa, hautakuwa na ndevu sehemu nyingine. Ila kama uko sawa, unaweza ukawa na za hapa, alafu kumbe za huko sehemu nyingine hauna. Hai make sense. Tuendelee kusapotiana jamani. Tuache kusemana semana. Subscribe, like and comment. Share hii video.